Ni katika kikao cha 41 cha Baraza la Posta Afrika. Kikao hiki kimefanyika hapa jijini Arusha katika ukumbi wa AICC. Lengo hasa ni kujadili mustakabali wa shirika la posta barani Afrika. Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew alikuwa mgeni rasmi katika kikao hichi na amebainisha malengo ya shirika hili la posta barani Afrika, hasa hapa nyumbani Tanzania katika shirika la posta.
Tunataka kuhakikisha kwamba shirika letu la posta au Umoja wa Posta Afrika wana digitalize, yani wanabadilisha mifumo yao ya utendaji kazi na kuwa ya kidijitali. Sasa sisi kama Tanzania tukiwa kama wanachama wa Umoja wa Posta Afrika na mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani, tayari sisi tumeshaanza kufanya kazi moja nzuri. Kwanza kabisa kutekeleza makubaliano ya Umoja wa Posta Afrika na kutekeleza makubaliano ya Umoja wa Posta Duniani na sera yetu ya posta ya mwaka 2003 ya kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu sahihi kabisa ya kuhakikisha kwamba shughuli zote za posta zinaenda vizuri. Sisi kama Tanzania tumebahatika. Kwanza lile jengo litaleta utalii, lakini pia mapato yataongezeka ya papu yenyewe. Lakini mapato hayo ya papu mtu anaweza kujiuliza kwamba sisi inatusaidia vipi? Sisi kama member state, unapokuwa kwamba wana uwezo wa kugenerate revenue yao wenyewe, maana yake kwamba hata mchango wa member state unafanyaje? Unapungua kidogo. Kwa hiyo maana yake kwamba hiyo kuna faida kubwa sana kama Tanzania na kama Afrika. Lakini jambo jingine, naamini kwamba uwepo wa ofisi ya makao makuu utavutia ofisi zingine na organization za kimataifa kuja kufikiria kuweka majengo yao na makao makuu ndani ya jiji letu la Arusha. Maana yake kwamba tumekizi viwango vya kiusalama na amani ndani ya nchi yetu. Hii ni heko kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, ameweza kurestore hali ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kazi wa Tanzania wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mazingira kama haya yataendelea kuchachua uchumi wa nchi yetu, bila kusahau miundombinu hii inatupeleka kwenye uchumi wa kidijitali, na ndio maana tunaweka mifumo ambayo itatusaidia kurahisisha shughuli zote zifanyike katika mifumo ya kidijitali na fedha tupate kidijitali. Na ndio maana kwa sasa ajenda yetu kama taasisi, kama serikali, hasa wizara yetu, tunatarajia miaka ijayo tuwe na cashless transaction. Cashless transaction maana yake kwamba hakuna haja ya mtu kutembea na fedha mfukoni. Popote pale, iwe kituo cha basi, iwe airport, iwe wapi, wewe hakuna haja ya kuwa na pesa yako mfukoni na kuanza kulipa sehemu yoyote. Tunataka nchi yetu shughuli zote zifanyike kidijitali.
Comme vous le savez,
Kikao hiki ni cha 41 cha Baraza la Utawala wa Umoja wa Posta Afrika, na katika wiki iliyopita kulikuwa na kamati nne ambazo zimekuwa zikikaa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo yanatakiwa kuelekea kwenye baraza la utawala.
le conseil d'administration de l'UPAC se réunit pour une réunion ordinaire une fois par an. Donc, ce qui
Na ndani ya siku hizo nne wamejadili namna ambavyo sekta ya Posta Afrika inaweza ikafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi, lakini vile vile kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba kutakuwa na kikao cha Umoja wa Posta Duniani.
se déroule à Arusha aujourd'hui, c'est la 41e session ordinaire de la réunion du conseil d'administration de l'UPAC. Bon, qu'est-ce qu'on a fait ici? En fait, depuis la semaine dernière, on a préparé, on a commencé par les réunions des commissions techniques d'abord.
Sasa kwa sababu Umoja wa Posta Duniani unahitaji sauti moja ya Afrika, ndio maana vikao hivi vinafanywa kila mwaka ili kuhakikisha kwamba sekta ya posta barani Afrika inakuwa na sauti moja ya kwenda kuwakilisha kwenye kikao hicho cha Baraza la Posta Duniani.
Pourquoi des commissions techniques? Parce qu'il ne faut pas oublier que l'année, c'est pas l'année prochaine, je veux dire, dans quelques semaines, début octobre, à partir du 1er octobre prochain, il y aura un congrès extraordinaire de l'Union postale universelle qui aura lieu à Riyad, à Arabie Saoudite.
Lakini vile vile sekta ya posta bado inaendelea kuwa muhimu na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote bila kuwa na shida yoyote. Lakini pamoja na kikao hiki cha kawaida cha kila mwaka ambacho kinafanyika, kutakuwa na uzinduzi wa jengo la posta, jengo la Umoja wa Posta barani Afrika, ambao uzinduzi huo utafanyika tarehe 2 Septemba, siku ya Jumamosi.
Donc, les membres du conseil d'administration ont préparé la voie des postes africaines pour se faire adopter pendant ce congrès extraordinaire à Riyad.
Na jengo hili linaonyesha ni kwa namna gani sekta ya posta barani Afrika imejiandaa katika kutekeleza majukumu yake kama ilivyopewa na wakuu wa mataifa barani Afrika.
Donc, c'est ça qu'on a préparé pendant les commissions techniques pendant 2 jours, le jeudi et vendredi.
We want to thank Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, and the kind people of this country for welcoming our delegates and making sure that everything that is required is put in place.
We are having very successful meetings, and you may know that these meetings are a build-up to the inauguration of our Pan-African Postal Union Tower, PAPU Tower, which will be done by Her Excellency, the President of this country. So we are quite excited, and we are sure everyone here in this beautiful city of Arusha is excited to have visitors, and we look forward to seeing you in those activities.
Ikumbukwe zimebaki siku takriban 4 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutia mguu tena kwa mara nyingine hapa jijini Arusha kuzindua jengo refu kuliko yote hapa Arusha la shirika la posta barani Afrika. Mimi ni Sam Mbaga, hii ni Daily News Digital.